Ghost Hand.
Hizo za kupasha viporo mi sina, si uliniacha kisa sina swaga sina jina. Hizo za kurudia na mi sina, mi mwenzako nikiacha nimeacha, moyo una kinai. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, tuliachana, usinisumbue samahani. Wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana sana, usiniharibie samahani. Yakiisha mapenzi yameisha.
Dada, wewe ndo yule yule au malaika ametua hapa?
Wewe na maneno yako tena, nimechoka bwana.
Yaani dada umependeza mpaka sitaki hata uvue hiyo nguo. Mi nafikiri ulikuwa unameremeta kama taa ya dhahabu. Na vipi harusi iliendaje?
Wewe acha kunitania basi, ilikuwa pambe mdogo wangu. Vipi na hapa?
Hapa salama tu. Nisimulie basi, harusi ilikuwaje? Je, watu walikuwa na furaha?
Ilikuwa ni ya kuvutia sana. Bibi harusi aling'aa, mahanjumati alikuwa ya kufa mtu, kila mtu alifurahi.
Da, yaani ningekuwepo ningejiachia balaa.
Usijali mdogo wangu, nyingine zipo, tutaenda tu.
Haya sawa, hamna shida.
Imani yangu imenitia motoni, nilomzoea machoni hata simoni, kilichobaki ni mwone ndotoni. Ananionea yani muda wote nafikiri,
Lakini mbona umekuwa mpole sana? Una nini?
Kila nikifikiria jambo lililotokea nashindwa kuwa na furaha. Naomba uniambie ukweli dada, naomba. Halafu walikuja wageni wako hapa.
Alichotaka sikufika, ila nifosi nije
Najua Zoya, lakini leo ndio siku yako ya kufahamu ukweli. Nimerudi mapema, kwa hiyo hapata kucha hapa, utaujua ukweli. Na ni wageni gani hao?
Ni yule mkaka aliyekuja juzi, alivalia kofia nyeusi na shati jeupe, na kuna mwingine mpana mfupi akisha mweusi kiasi.
Itakuwa ni Alman tu huyo. Ngoja nikabadilishe nguo ndani, alafu nimtafute kwa nimerudi.
Hata kosa misilijui, ghafla tukawa maadui, kazi kwa wapi mimi sijui. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui, ulishikwa wapi sijui.
Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi. Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi.
Halo. Salama, vipi na wewe? Ndiyo, nimekuja hapo na nimekuja na brother, lakini hatukubahatika kuonana. Vipi kwani? Tayari umesharudi nyumbani?
Ndiyo, nimeingia muda si mrefu. Nikasema nikupigie.
Sawa, hebu basi ngoja tuone, huenda tukaja sasa hivi. Haya, sawa. Kaka, huyu ni yule mhusika amenipigia simu, ananiambia kuwa amerudi. Sasa twende hivi au turudi hivi?
Hatuna muda wa kupoteza, naweza tukamrudia.
Sawa.
Waziwazi haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja.
Ezo ya mdogo wangu, kafate pesa chumbani kanichukulie maji dukani ya baridi.
Aisha, nahitaji uniambie kila kitu, kila unachokijua kuhusu Nilo na alichokufanyia pia.
Aisha, hebu sikia, mwambie brother kila kitu, wala usiogope, tupo hapa kwa ajili yako.
Nilijua kuwa Nilo ni mtu mbaya, lakini sikujua kama anaweza kwenda mbali kiasi hichi. Watu wanajua amefanya haya kwangu kwa sababu ya tamaa au dharau, lakini hapana. Huu ulikuwa ni mpango wake tangu mwanzo.
Mpango? Unamaanisha nini?
Nilo alijua atashindwa kunidhalilisha hadharani, lakini alitaka kunivunjia heshima milele.
Lakini kwa nini? Kwa nini wewe?
Kwa sababu mimi ni mdogo wake.
Unamaanisha nini? Kwa hiyo Nilo ni kaka yako Aisha?
Nilo ni kakaangu wa baba mmoja, lakini hakuwahi kunikubali kama mimi ni dada yake.
Kwa nini kama nyinyi ni ndugu akufanyia haya yote?
Kwa sababu nilikuwa natishia nafasi yake. Baba yetu alikuwa ni mtu mwenye mali na heshima kubwa. Alipoanza kuugua, alianza kunikaribia mimi zaidi na alitaka niwe sehemu ya urithi wake. Lakini Nilo hakutaka kushiriki chochote na mimi. Hakuwa tayari baba amtambue mtoto wa mwanamke mwingine. Alijua atanitia doa. Hakuna mtu ambaye ataweza kuniheshimu tena.
Kwa hiyo huu wote ulikuwa ni mpango wa kukutokomeza kabisa wewe, si ndio?
Ndiyo, na alifanikiwa kufanya hivyo.
Tunatakiwa kumwangusha huyu mtu, lakini sio kwa niaba yangu, bali ni kwa niaba ya Aisha. Brother Lee, tunaanzia wapi?
Hili ni jambo dogo tu, lakini hakuna mtu ambaye yuko juu ya haki.
The Ghost Hand. Hizo za kupasha viporo mi sina, si uliniacha kisa sina swaga sina jina. Hizo za kurudiana mi sina, mi mwenzako nikiacha nimeacha, moyo una kinai. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, tuliachana, usinisumbue samahani. Wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana sana, usiniharibie samahani.
Zoya, Sifikiri kama ningeliweza kukuona hivi karibuni.
Dunia ni ndogo Mangara.
Nimefurahi sana kukuona. Sitegemei kama bado nafikiria lile swala langu.
Panga siku niambie, tuende mjini tukajuane zaidi.
Mapenzi yameisha, situliachana, unaniaibisha. Yakiisha haya mapenzi yameisha, situliachana, Mungu moyo kurudisha.
Yalikwisha. Niliyepata kwa sasa nikizima tu yanawasha. Raha ninazozipata kabla ya mvua inaanza rasharasha. Kama ngamia nalazwa na dua, wanijulia unipa ladha halua. Usipige simu, usitume meseji, maana kiziona mtagombana. Na ukiniona sehemu usinite baby, maana kikuona mtapigana. Oh, wow. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, situliachana. Usinisumbue samahani, wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana sana, usiniharibie samani. Oh.
Yakiisha mapenzi yameisha, situliachana, unaniaibisha.
Yakiisha oh, yameisha,
Yakiisha haya mapenzi yameisha, situliachana, humu moyo kurudisha.
Nilo ni mtu wa kawaida sana, hana vitu vya kuficha, hana ulinzi, alafu pia isitoshe hana sehemu ya kifahari ya kukimbilia, na pia sehemu ambayo anaishi ni ya kawaida sana.
Hiyo ni faida kwetu na hatutakiwi kuifanya kazi yetu kwa siri kubwa sana. Nilo ni mtu ambaye anajiamini sana kwa sababu ya ujinga wake.
Lakini kaka, hatutakiwi kufanya makosa kabisa kwenye hili. Nilo anaweza akawa na siri zetu zisizojulikana, na hii inaweza ikawa ni hatari sana kwetu sisi.
Kama anavyojua kuishi, basi ndivyo nitakavyofuatilia kila hatua yake. Anapohangaika kutafuta chakula na anapozururia ni kawaida sana. Tutaanza na hiyo.
Vizuri sana. Ana maeneo mawili tu ambayo anapendelea kuenda. Eneo la kwanza ni sehemu ya duka lake la vinywaji na eneo la pili ni nyumbani kwake.
Nimepata taarifa kutoka kwa mtu wangu wa siri. Nilo hufuata ratiba yake ya kila siku, anaenda kutembea mtaa wa pili. Anapenda kuepuka watu wengi, na hiyo itatufanya wakuwa na uhakika wa kila hatua yake.
Sawa. Mimi ningeomba hii kazi ifanyike kwa siri sana, kwa sababu Nilo asije akaja akagundua kuwa tunamchezea mchezo.
Usijali, kesho mimi naianza kazi rasmi.
Zoya, kuna kitu ambacho sikutaka kukisema tangu hapo awali, lakini sasa lazima nikiseme. Nilo si mtu wa kawaida. Nilimruhusu kuendelea kuwa na mimi kwa sababu ya kitu kimoja tu, kitu cha siri ambacho wewe hukijui.
Dada, nipo tayari kukijua, nieleze.
Nilo ni mtu ambaye alijitenga na sisi tangu Bi Amina kufariki, na anafanya yote haya kutembea na wewe na kutembea na mimi kwa sababu alinishuhudia nafanya tukio kubwa sana ambalo sitokuambia kwa sasa hivi, ila Nilo ni kaka yako wa baba mmoja.
Kaka yangu? Kivipi?
Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dawa mimi wala Mimi so kusini wala kaskazini, sipo juu wala sipo chini, nilikupenda soko zinizini. Ah, mimi so wasimu kuweka pinipini, nilikupa uhuru chako changu mimi, kaivunja imani tena sikuamini. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza. Hata kosa misilijui, ghafla tukawa maadui, kashikwa wapi mimi sijui. Ay, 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 ay. Nilikuwa hata pa kushika